بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Safar mwaka wa 1444, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tuendelea na موضوع حقوق الأخوة الإيمانية، haki za undugu wa kiimani, na tulifikia قول المصنف حفظه الله تعالى قال: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: المؤمن مرآة أخيه، إذا رأى فيها عيبا أصلحه. رواه البخاري في الأدب المفرد. أثر يا أبي هريرة رضي الله عنه أسمى: المؤمن مرآة أخيه، مؤمن ni kioo cha ndugu yake Muislamu. Mir'atu akhihi ay huwa li akhihi kalmir'ah, mu'min kwa ndugu yake mu'min ni kama mfano wa kioo. Wa min al-ma'lumi anna an-nadhira fi al-mir'ati yara fiha 'uyuba nafsihi, ni jambo lajulikana kuwa anayetizama katika kioo, ukienda nyumbani ukitizama katika kioo utaona mapungufu ya nafsi yako. Ikiwa kuna aibu fulani katika uso wako utatengeneza, au namna ulivyoivaa kofia yako ukatengeneza, nywele zako zimekaa vibaya ukachana vizuri, wahakadha. In kana ala wajhihi shay'un min al-ghubar au al-wasakh, ikiwa kuna katika uso wake vumbi au uchafu, yuwaona katika kile kioo. ولهذا فإنك ترى الشخص عندما ينظر إلى المرآة فإنه يتجه بيده مباشرة لموضع العيب ليصلحه. Sababu hiyo tamuona mtu anapotizama kioo akiona jambo lolote moja kwa moja achukua mkono wake katika ile sehemu ambayo ina aibu kaitengeneza. Falmir'atu arathu aiba nafsihi, kwa kile kioo kimemuonyesha yale mapungufu ya nafsi yake. Fanadharu fiha yufidu fi islah aluyub, kutizama kioo husaidia katika kutengeneza aibu na mapungufu aliyonayo mtu. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam asema: almu'minu mir'atu akhihi, mu'min ni kioo cha mwenzake, ni kioo cha ndugu yake. Walmir'atu tattasifu bis-safa, yara almar'u min khilaliha biwuduhin tammin uyuba nafsihi in kana fihi uyub, وهكذا الشأن في المؤمن مع أخيه. Sema kioo kina sifa ya kuwa kisafi kabisa, Mwana mtu aona kupitia kile kioo wazi kabisa zile aibu za nafsi yake, ikiwa ana aibu au upungufu. Hivi ndivyo ilivyo jambo la mu'min na ndugu yake, kuwa mu'min aona aibu za ndugu yake, aona mapungufu alionayo ndugu yake, na hakuna aliyekamilika, hakuna aliyekamilika, kila mmoja ana kasoro zake. Na hapa tukizungumza, tuzungumzii kumwangalia mwenzako maumbile yake, ana ndevu mbili, sijui ana nini. Tuzungumzia upungufu katika tabia yake, upungufu katika miamala yake na wenzake, pengine akateleza katika jambo fulani. Usawa ni utengeneze pale pale alipoteleza ndugu yako. Fahadha alhadithu jaa maji'u at-tawjih lima yanbaghi an yakuna alayhi almuslim tujaha akhihi almuslim min nasihatin wa dalalatin wa ta'awunin 'ala albirri wattaqwa. Hii hadithi imekuja katika mjio wa mwelekezo kwa namna anavyopaswa kuwa Muislamu juu ya ndugu yake Muislamu katika kumnasihi, kumuongoza na kumsaidia katika wema na uchamungu. Bi an yakuna nasihan mushfiqan wa muwajjihan aminan ba'idan 'anil ghish wal khadi'a, awe ni mwenye kumpendea kheri, kumnasihi ndugu yake kwa upole na huruma, mwelekezaji mwaminifu, yuko mbali na ghushi na kumuhadaa ndugu yake Muislamu. Wa anil makri wal kadhib, yuko mbali na kumfanyia mwenzake vitimbi na kumzulia uongo. Wa an dawakhiri su'i wa bawatini sharri, yuko mbali na kuficha uovu na shari katika moyo wake dhidi ya ndugu yake. Safiyan ma'a akhihi naqiyan kasafa'il mir'ati, msafi kabisa juu ya ndugu yake Muislamu kama usafi wa kioo, msafi kabisa. Fa idha ra'a fihi 'ayban dallahu ala 'aybihi birifqin duna adhan, kwa akiona kuna aibu fulani kwa ndugu yake, basi amuongoza juu ya ile aibu yake kwa upole, bila ya kumuudhi, bila ya kumuudhi ndugu yake. Pengine hakukusudia yale mapungufu aliyokuwa nayo, hakusudia hivyo. Kwa nenda naye kwa taratibu, umwelekeze kwa uzuri bila ya kumuudhi. Bilkalimati alhasana walqawli at-tayyib, kwa neno zuri, maneno matamu mazuri. Wa huwa mushfiqun alayhi muhibbun lizawali hadha al'ayb an akhihi, na huku amuonea huruma, ampendelee yule ndugu yake ile aibu imuondokee. La an yukallimahu fi aibihi sakhiran wala muntaqisan wala mutanaddiran, wa inma yukallimuhu ala wajhi an-nushi wash-shafaqati wa mahabbati zawali hadha al-aib anhu. Kwa asiwe atamzungumzia kwa maskhara, yani mwenzake ana aibu fulani akawa yuizungumza kama yuwafanya maskhara, amtia dosari, atoa kama ni visa vya ajabu ajabu vile. Mwenzake ana jambo aweza kulisema mbele za watu, akawa yuwafanya vichekesho kwa watu, na pengine yule mtu maskini hakukusudia lile jambo, kweli analo ni pungufu, hakukusudia hivyo. Kwa hivyo asiwe atazungumza naye kwa njia hiyo. Wa inma yukallimuhu ala wajhi an-nushi wash-shafaqati wa mahabbati zawadi hadha al-aib anhu, bali yazungumze naye kwa njia ya nasiha, kumuonea huruma, Kumpendea kheri ndugu yake ili lile jambo limuondokee la aibu. Wa idha kana almar'u bihadhihi as-sifati fi nushihi li ikhwanihi athmarat nasihatuhu wa nafa'at. Na mja akiwa hizi ndiyo sifa zake katika kuwanasihi ndugu zake, basi nasaha yake itanufaisha na kuleta matunda mazuri. Ama ikiwa nasaha ni maskhara na kumfanyia istihza ndugu yake, hakuna mtu anayeridhia jambo kama hilo. ولهذا قال إذا رأى فيها عيبا أصلحه. فمعنى كونه مرآة لأخيه، maana ya kuwa yeye ni kioo kwa mwenzake, ay annahu yas'a fi islahi akhihi, akimbilia katika kumtengeneza ndugu yake. Fakama anna almar'a idha ra'a fi nafsihi 'ayban 'inda nadharihi fi almir'ati yuslihuhu, fakadhalika aidan yakunu almuslimu li akhihi yurihi 'uyuba nafsihi birifqin walinin wa bilkalimati at-tayyibati hatta yuslihaha. Asema kama vile mtu akiona aibu katika nafsi yake anapoangalia katika kioo akaona mapungufu fulani hutengeneza, basi hivyo ndivyo anavyokuwa Muislamu kwa ndugu yake. Bimaana amuonyesha yale mapungufu yake kwa upole na ulaini na kwa maneno mazuri mpaka amtengeneze. Wa amma almushtaghiluna bilghibati wan-namimati was-sukhriya au al-ghishi wal-khadi'ati wal-makr fahaula yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Ama wale wanaojishughulisha na kusengenya na umbea na kufanya maskhara na kuwaghushi ndugu zao na kuwahadaa na kuwafanyia vitimbi, hawa uharibifu ndio wanaueneza katika ardhi, wala hawatengenezi. Wala yabqa bisababihim fi almujtama'i luhma bal tatafakkaku arrawabit wa tataqatta'u alawasir. Na kwa sababu yao hawabakii watu kuwa kitu kimoja, wamekusanyika, ule undugu haubakii, bali yale mafungamano baina yao katika ikawa wasababisha kuharibifu katika nini? Katika mujtamaa, si kutengeneza. Kuna baadhi ya watu hufurahia wakiona wenzao wameteleza, na hili ni jambo ovu sana. Yani amekuwa yeye ni kama adui wa ndugu yake Muislamu, humfanyia tashmit, na haswa akiwa yule ndugu yake alikuwa katika istiqama, kwa mfano amesimama vizuri katika njia ya sawa, alikuwa yuwanasihi wenzake awaelekeza katika kheri, mara katikati kwa ule udhaifu aliokuwa nao akateleza. Muona yule alikuwa hivi na hivi, sasa mwangalieni sasa, afurahi mtu. Wakati hili jambo atakana mtu asikitike nalo, asikitike kuwa ndugu yangu huyu ambaye jana alikuwa katika kheri leo yuko hivi, kwani mimi mmeaminisha vipi kutokuwa kama mfano wake? Kwa ilikuwa usawa kwangu mimi nimfuate, nimweleze zile aibu alizokuwa nazo kwa uzuri, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akamregesha katika usawa, akasimama katika mstari wa sawa sawa kama alivyokuwa mwanzo. Muislamu ajiepushe sana na jambo la tashmit. Tashmit ni kule ambako ukimuona yule mtu ameingia katika sehemu ambayo si sawa, wewe wafurahia jambo kama hilo, waona ni sawa kwa kweli, bali wengine wana raha kabisa. Unaona, jana alikuwa tuambia haramu, leo nkuwa yeye wafanye. Basi sio mnasihi, kumbe ulikuwa wajua ni haramu. Mnasihi ndugu yako, mwelekeze katika usawa kwa uzuri, sababu Muislamu ni kioo cha ndugu yake Muislamu, si muharibifu. Wallahu almusta'an.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.